Tumekutana tulipopatia uhuru.
Ehe. Na tunakutana tulipopatia uhuru.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo karibuni sana wasikilizaji na watazamaji wetu. Mimi ni Salma Msangi.
Mimi ni Mishi B
Kama tulivyo unataka kujitambulisha?
TV ni muhimu sana ile pale inakuangalia Salma.
Jamani, una huku nisikia tu. Yaani hiyo naitambua kabla sioni ni mpaka hata makeup.
Na kuona na umenoga.
Yaani sio mchezo. Wewe achana na TV mzee.
Hatari.
TV unaonekana baba. Wanaanza kusema mtangazaji mwenyewe kumbe ndio vile alivyo. Ndio hivi sasa.
Hapa Magomeni Ifunda Masaki ya zamani. Enzi hizo huku bwana ndo Masaki. Na kwa sababu sisi tulirithishwa, sasa tunataka tuwarithishe wakina Danish.
Wakina Denish. Na sasa Denish leo ndo mgeni hapa. Denish leo ndo mgeni hapa, amekwisha ingia.
Enzi hizo walikuwa wanaitwa Uno.
Uno.
You know.
Nikafikiri Uno. You know.
Enzi hizo mtaa wa Uno. Yes.
Okay, sawa. Sasa hivi ndo Ifunda. Sawa.
Enzi ya Mwalimu Nyerere UNO, yani United Nations enzi hizo. Unajua mwalimu alidai kule, alienda kupeleka harakati kule, aliyotangazia wazungu kule. Nataka sisi tuwe huru, tunajiweza. Wazungu wanapiga makofi kwa kwa kwa. Kati alikuwa speech zake Mwalimu Nyerere, unajua alikuwa mzee wa kutengeneza speech za kufanya za ushawishi. Kwa hiyo ulikuwa unaweza unamtamani kumsikiliza hata neno, yani hadi akimaliza unataka aendelee.
Na hata ukisikiliza hotuba zake unafikiri kwamba asimalize, yani asimalize, yani asimalize, na lazima alikuwa anafanya watu wanafurahia pia zile hotuba, watacheka, wataelewa.
Yes. Sana. Sasa kuwahutubia wazungu kwa lugha yao wakuelewe afu wacheke.
Jamani nyie, yule baba alikuwa na kipaji na uwezo.
Kuwachekesha wazungu unaweza. Unajua mzungu kucheka mgumu sana.
Na mambo yenyewe alivyokuwa magumu, tena anaambiwa jambo ambalo alikuwa halitaki kwa wakati huu, anaondolewa, anaondoshwa.
Wewe muulize Rais marehemu Reagan, ndo alikuwa anamuelewa vizuri baba taifa.
Sasa nitamuulizaje?
Ndio nakwambia muulize huko kuzimu, anaweza kukusikia. Baba wa taifa huyu.
Ni Busati msikilizaji linakutangazia kutoka hapa katika nyumba ya Mwalimu Nyerere. Kumbuka ni kuelekea miaka 62 ya uhuru wa Tanzania, 9 Disemba.
ya uhuru.
Sasa kuelekea huko ndio maana kuna kipindi maalum kama hiki Ijumaa na Ijumaa nyingine zote mpaka tutakapofikia kilele pale 9 Disemba.
Ndio, tutakuwa hapa.
Tutakuwa hapa tukikujuza masuala mbalimbali ya uhifadhi kupitia TANAPA, kwa sababu hawa ndio ambao ni wawezeshaji katika swala hili la kumwenzi na kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere katika siku hizi ambazo tunaenda kuadhimisha. Sasa tunavyoenda kuadhimisha ni lazima ujue uzalendo, lakini vile vile ujue tunu za Tanzania yako.
Ndio.
Kwa nini uipende Tanzania? Kwa nini tunaadhimisha miaka 62? Kwa nini Nyerere alipigania uhuru? Kwa nini alitaka tujikomboe, tujisimamie na vitu vingine kama hivyo? Sasa kupitia TANAPA hapana mambo ya habari na utalii, tutafahamu pia vitu vingi sana kuhusiana na uhifadhi. Hizi bwana zimekuwa ni miongoni mwa vitu muhimu sana ambavyo vimekuwa vikitangaza nchi yetu. Yaani nchi yetu kwa kweli imetangazika na tuna tuzo mbalimbali kwa kuwa na vituo vizuri tu vya masuala ya utalii hapa Tanzania. Na ndio maana ni lazima pia utalii wa ndani tuhusishe sana. Tunaishukuru Royal Tour kupitia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Suluhu Hassan.
Amefanya makubwa sana kwenye sekta hii, kwenye upande huu. Na ndo sasa tunarudi katika yale maneno ya Mwalimu Nyerere. Rithisheni watoto wa wajukuu zenu.
Zenu.
Si ndio manake?
Watoto wajukuu zenu.
Watoto wa sasa alizungumza kwa kipindi hicho.
Ina maana ni kizazi kwa kizazi kwa kizazi ambako kimewakuta, kikawakuta, kikatukuta na kinawakuta na kitawakuta.
Kizazi kwa kizazi. Na exactly. Yaani hiyo
Ilikuwa kwa ufupi tumerithishwa na sisi tuwarithishe. Yaani Mwalimu Nyerere mwenyewe karithishwa, kakuta. Sasa na yeye sasa akaturithisha sisi na sisi tunawarithisha wao. Ndio maana umeona?
Na wao warithishe.
nimekuelewa vizuri sana. Sasa kuelekea miaka hiyo 62 ya uhuru wa Tanganyika, Tanzania, TANAPA kupitia hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro KINAPA, imeandaa uhamasishaji wa Watanzania kupanda mlima Kilimanjaro ili kusherehekea sherehe hizo za uhuru katika kilele kile cha 9 Disemba. Sasa hapa kutakuwa pia na wataalam kwenye upande huo ambao wataelezea kuhusiana na twenzetu kileleni, hiyo kampeni ya uhamasishaji wa kupanda mlima Kilimanjaro baadaye kidogo.
Swa.
Kwa hiyo usiondoke. Alafu Message jamani, leo mapema tunaomba namba mapema leo, tusiwachoshe wasikilizaji wetu. Kama juzi tumetoa wiki iliyopita tumetoa namba mwishoni, wamesikitika.
Mwishoni
Kwa hiyo tunaomba leo tunaomba leo namba, kama kuna maswali, kama kuna nini wanataka kuuliza mapema na wanahitaji majibu yao on air, iwe sasa hivi.
ikawa vurugu kidogo hapo.
Kwa hiyo namba ni 0782 10 10 84. 0782 10 10 84. Kama una lolote leo tumekupa namba hiyo mapema, uanze kabisa kuuliza. Otherwise hapa jamani tunaye Mariam Jarita. Bi Mariam Jarita ni mhifadhi nyumba ya kumbukizi ya Mwalimu Nyerere.
Tuko eneo lake.
Tuko eneo lake, nyumbani kwake.
Mwenyeji wetu.
Ewa. Lakini vile vile tunaye Athumani Mbaye ambaye ni afisa uhifadhi TANAPA, hifadhi ya taifa ya Saadani. Juzi tumeiongelea we. Tumeiongelea. Lakini sasa tatizo tumeiongelea sisi wenyewe sio
Tumeidadavua kwa tujuavyo. Wakati Waswahili anakuambia mwenye nyumba na nyumba yake.
mwenzangu. Umenielewa sijui. Sasa leo tunaye mwenye nyumba atatueleza kwa undani kuhusiana na hifadhi hiyo ya taifa ya Saadani ambayo haiko mbali sana kutoka tulipo, wana Dar es Salaam.
Mkombozi wa dawa anamuita.
Jamani, mkombozi wa Dar.
Weekend papa.
So weekend likizo ya mwezi wa 12 na kutizama ndugu yangu.
Bibi we, tafuta hela usisubiri likizo. Wala. Weekend kama likizo tu.
Lakini pia tunaye mhifadhi makumbusho ya utumwa Caravan Serai. Mimi nilikuwa hata sijui kama Caravan Serai ndio Bagamoyo.
Ndio ya Bagamoyo yale.
Ndio hii ya Bagamoyo. Hii ni makumbusho kale. Isn't it Malikale?
Malikale. Malikale.
Hey. Sasa huku Bagamoyo mimi nimeshapatembea. Huku Bagamoyo na mimi mkiniachia naweza nikajifanya na mimi ndio Nengai.
Au unaweza wale wananiwa nini wale waongoza watalii yani. Yaani uko vizuri.
Gaida. Bagamoyo kule kwa kweli alhamdulillah si haba. Kwa hiyo leo pia tutamsikiliza vizuri Bwana Nengai akituelewesha kuhusiana na Malikale kule Bagamoyo kule na kumbukumbu zake. Lakini tuanze na Bi Mariam. Bi Mariam, tumerudi tena hapa kwa mara nyingine tena tukumbushe kuhusiana na yale yanayopatikana ndani ya nyumba hii, lakini pia kampeni yetu hii ya Tukutane Tulipopatia Uhuru kuelekea kule 9 Disemba.
Karibuni sana nyumba kumbukizi ya Mwalimu Nyerere. Asante. Nyumba hii inapatikana Magomeni Usalama, mtaa wa Ifunda, barabara ya Makumbusho. Ni makumbusho kwa sababu tupo kwa ajili ya kumbukizi. Na kumbukizi hii ni kwa ajili ya mwasisi wa taifa letu, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye leo tupo hapa kwa sababu yake. Kwa sababu ya yale aliyowapambania katika kulikomboa taifa, ndio maana leo tuko hapa. Na nyumba hii ni nyumba ambayo ipo kwa ajili ya kumbukumbu ya upatikanaji wa uhuru. Kwa hiyo nyumba hii ina dhima kubwa sana katika historia ya taifa. Nyumba hii inatunza na kuhifadhi historia ya upatikanaji uhuru, lakini maisha ya Mwalimu Nyerere wakati wa kupambania uhuru miaka ya 60. Kwa sasa nyumba hii ni kituo cha utalii kinachopokea wageni kutoka ndani na nje ya nchi. Tupo tukitoa elimu kuhusiana na uhifadhi, kuhusiana na historia ya upatikanaji uhuru. Ukija hapa utapata kujua mengi, nani alishirikiana nao Mwalimu wakati wa kupambania uhuru, harakati zilikuwaje. Lakini utaweza kuona ni jinsi gani ambavyo harakati hazikuwa nyepesi. Kulikuwa kuna kupanda na kushuka, lakini Mwalimu hakukata tamaa. Pale ndipo tunapouona uzalendo wa baba wa taifa. Lakini katika nyumba hii watu wakija wanashangaa, wanakuambia, Mwalimu aliishi katika nyumba hii kweli? Hii nyumba kweli ni ya miaka ya 50? Lakini niwaambie tu kwamba nyumba hii ni ya Mwalimu. Tunayo hati ya Mwalimu, tunayo kithibitisho Mwalimu alimuuzia nani, Andrew Tibandebage. Vyote vipo ndani ya makumbusho. Andrew Tibandebage akawauzia chama cha watumishi cha NUTA kwa kipindi hicho, chama cha wafanyakazi, ambao chama cha wafanyakazi waliona umuhimu wa nyumba hii, ndio maana waliinunua kutoka kwa Andrew, na hawakuinunua ili iwe chini yao. Hapana, waliinunua kwa ajili ya kuendelea kutunza historia ya taifa. Na ndio maana siku ya sherehe za wafanyakazi mwaka 74 walimpa Mwalimu nyumba hii kama zawadi. Na Mwalimu akawauliza, kwa nini nyumba hii mnanipa wakati mimi nilishaiuza? Mwalimu wakamwambia Mwalimu, tumekupa kwa sababu tumeona kuuzwa kwa nyumba hii ni kupoteza historia ya taifa. Tunajua uhuru ulipatikana kupitia nyumba hii.
Mipango na mikakati yote ilifanyika katika nyumba hii. Sasa kwa nini nyumba hii iuzwe? Tutapoteza historia ya taifa. Lakini tunarudi pale pale kwenye uzalendo kwamba Mwalimu aliwaambia kama mmeinunua kwa ajili ya kutunza historia, basi wapeni wenye dhamana ya kutunza historia.
Ehe, sio yeye sasa.
Yes, kwamba sasa mimi nilishaiuza na kama mmeinunua kwa ajili ya historia basi wapeni wenye dhamana ya kutunza historia.
Hiyo inaonyesha Kabisa. Na hiyo inaonyesha namna gani alivyokuwa sio mlimbikizaji, kujilimbikizia mali.
Ni kweli.
Yaani alikuwa ni mjamaa kweli kweli na ameishi humo kwa vitendo.
Ya, na ndio maana
Na naona hilo swali ulivyouliza Bibi Lea, jamani tayari ameshaingia hapa. Bi Lea Lupembe. Ulivyouliza hilo swali ameliitikia kwa hisia kali. Naam. Yani amekuelewa kusema hii nyumba kwa nini tena nilishaiuza? Yani Bibi Lea hapa amekuitikia. Karibu sana Bi Lea. Tutazungumza nawe pia. Sawa? Endelea.
Mimi nilikuwa nataka hapo hapo kwa Bibi Lea, ndo ameshaingia, ndo ameshafika. Kwa nini baada ya Bi Mariam pale kuzungumzia hilo alikazia ni ndio mule mule. Yani ndio, yani kama vile ulikuwa unamsikia, kama ulikuwepo, kama ilikuwaje. Karibu sana Bibi Lea, na tuanzie hapo hapo. Shikamoo.
Asante sana. Ukweli kama alivyosema binti pale ni kwamba Mwalimu hakuwa mroho wa mali. Mwalimu hakuwa selfish. Mwalimu alipenda kila mtu, alichukia sana tabaka. Kwa hiyo hakupenda wengine wawe na mali na wengine wawe maskini.